Makala yetu ya mgeni studioni. Leo niko na mgeni kutoka nchi za Amerika. Nitampatia nafasi yeye mwenyewe ajitambulishe, aeleze yeye ni nani. Na huyu mwenyeji ni muhimu sana kwa sababu alikuwa hapa nchini Ethiopia miaka 6 na baadaye ndio akaishia akaelekea nchi za Amerika. Bwana Haile, karibu.
Ya, jina langu ni Haile Isa. Nimekaa hapo Ethiopia kwa muda kisha nikaja huku. Mimi ni mtu ambaye nafuatilia siasa ya Afrika, ikiwa maziwa makuu, ikiwa East Africa na Afrika kwa ujumla. Mimi nafuatilia siasa na huwa saa nyingi na maoni tofauti tofauti. Basi ningependa leo nizungumze na ndugu zetu wa Ethiopia.
Haya, asante, karibu. Labda kabla tuendelee na maswali yetu kuu, kuna swala muhimu sana saa hizi inaendelea hapa nchini Ethiopia. Serikali wameitisha wa diaspora wote warudi nyumbani, wakuje sherehe za Krismasi washerekee hapa nchini Ethiopia. Kampeni yenyewe inaitwa 1 Million Diaspora Homecoming. Labda mtazamo wako kuhusu hili ina faida gani kwa nchi?
Kwa maoni yangu naona ni sawa kwa kuwa Ethiopia japo ni nchi iko katika vita kwa sasa hivi, ilikuwa ni nchi nzuri, ni nchi ambayo inajitahidi kuendelea. Ya, sasa wakati watapokuja au wa diaspora wataonyesha wana Ethiopia kama wako nao na wanaunga mkono, na kama nchi ngali ina amani japo kuwa kuna vita kidogo kidogo.
Nini unachokifahamu labda kuhusu hali ya sasa?
Ya, hali ya sasa ni hali ya kivita kama kila mtu anavyojua, tunafuatilia japo tukiwa mbali, lakini sisi kama watu ambayo wanajua vizuri ile nchi, hali ni ya vita, lakini ukitizama kisi vitu fulani fulani vinaendelea, unaona tu nchi inajitahidi na mwisho tu vita itaisha na amani itarudia.
Kuna masuala muhimu ambaye imetokea juzi. Kundi la kigaidi la TPLF walikuwa wanasema wanataka salama baada ya kushindwa, lakini baada ya kushindwa kwa vita wakatolewa mahali zote ambao walikuwa wamevamia. Saa hizi wanasema walikuwa wametuma ujumbe kwa serikali, wanasema wanataka amani. Je, kwa mtazamo wako hawa ni kundi ambayo wanaweza aminika kwa serikali, bado warudi uongozini, serikali wajadiliane naye, warudi serikalini tena? Je, ni hawa watu ambayo wanaweza wakaaminika serikali wafanye majadiliano naye?
Ya kawaida kama mnavyojua sisi wote ni wa Afrika na wa Ethiopia, kila Ethiopia kabila hii ama fulani, najua TPLF ni nani, ni kundi la ukabila, hiyo inajulikana. Japo wamefanya makosa, wamenyanyasa wa Ethiopia kwa muda mrefu, wamefanya mabaya, lakini mtoto akijisalimisha kwa nyumbani anasema mama, baba ama mama, nimefanya makosa hivi, naamua tu kurudi nyumbani. So ni vizuri kwa siasa huwa wanapewa msamaha wa muda ama natokana na kisi wanaelewana, lakini ni vizuri wakija wakijisalimisha, wanaweka bunduki chini, wanasema tunakubali kuzungumza na nyinyi, itakuwa ni sawa, kwa sababu kila mtu atakuwa na amani na serikali itakuwa na amani na kila Mwethiopia atakuwa na amani. Ni vizuri kama wana roho hiyo bila kuwa na unafiki na kweli wanataka majadiliano, inamaanisha wameona vita haina maana na wameshindwa, basi kujisalimisha ni sawa. Na ningepongeza serikali ya Ethiopia wala nihimize ikubali kuwapokea, wazungumze, kisha amani ifanyike kwa Ethiopia na Ethiopia wawe na amani na kila mtu afanye kazi zake akiwa na amani na bila kusema huku kuna vita wala siwezi enda huku. Itakuwa ni kitu ya muhimu sana.
Asanti. Kwa hiyo kuna dhana kuwa vita hivi vinachochewa na mataifa ya magharibi. Je, kuna uwezekano wa madai haya kuwa ya ukweli?
Kama unavyojua mataifa huwa ana faida mu nchi za Afrika. Shida ni moja, sisi wa Afrika huwa hatuoni hivyo. Wakati wewe wanakwambia fanya hivyo, pige ndugu yako, ujue ule ni ndugu yako tu, atabaki ni ndugu yako na ile nchi ni nchi yako mpaka dunia iishi. Sasa kitu Afrika hatuoni ni hiyo kusema mbona hao wanaambia nipigane na ndugu yangu kwa sababu nipigane. Ingekuwa bora zaidi kama una kitu nasema hii hapa mimi sielewani na huyu, mnazungumza hata akaba pakufe mtu, kwa sababu hata pakifa mtu mmoja ni mwananchi, ni mwana Afrika na ni mtoto wa dunia, mtoto wa Mungu pia. Sasa Waafrika wangekuwa wanafanya vizuri hata mbele hiyo vita inani ianze.
Kwa sababu ile mataifa inaingia kwa kuwa mmeanza vita nyinyi. Kama nyinyi hamjaingia mvita, hawatapata nafasi ya kuingia. Ya muhimu Afrika wajue tukamatane kama kitu kimoja, kama ni kuchangia nchi, kuchangia kufa na kupona, tuwe watu wa moja, tusikubali, tusipane na muda. Lakini kwa sababu ukipana na muda, wale mataifa ya nchi ina bunduki inauza, ina chakula inataka iuze, sema ni ya msaada na nini, labda lazima watachochea tu. Lakini wewe ukisema sitaki vita, mimi naongea na ndugu yangu, ukiwa wewe ni mwenye serikali, wewe ni mwenye unasema serikali imenidhulumu hivi na hivi, wewe tu ambie mimi naona tujadiliane, mnaongea, mkiongea mkimalizana vizuri, ile mataifa itaingilia. Lakini mkianza tu kupigana, mataifa inapaswa ingilia, kwa sababu sisi tukimalizana kuna wengine wanafaidika, sisi tukilia kuna wengine wanacheka. Sasa kwa hiyo ni sisi ndio tusikubali hivyo, tu avoid hiyo kitu isije ikapitika tukaanza kupigana kwanza. Tujue sisi wa Afrika tufanye amani, na Afrika iko tajiri. Kama tunafanya amani nchini mwetu, lazima tutasonga mbele na hizi nchi za nje tutazishinda. Lakini tukianza mavita tunajirudisha nyuma, na zile nchi zitachochea, zitauzisha bidhaa vyao, kisha sisi tunaomba, sisi tunalia, na wao wanacheka, na wao wanatajirika.
Asante. Watu wengi saizi wanasema kundi hili lazima wawajibike. Kwa mfano wakati wamevamia eneo la Amhara na Afar, walikuwa wakati walitolewa walikuwa wameharibu miundombinu, shule, hospitali na pia barabara hadi benki na pia maeneo mengine. Sasa wao walikuwa wamevamia eneo hili wakatoka, na bado walikuwa wameua watu na pia wakanajisi wasichana, wanawake. Na sasa hawa watu kwa majadiliano watawajibishwa vipi na serikali kwa hizo matendo walikuwa wamefanya?
Kwanza kwa kuwa wanakubali wazisalimishe kwa kufanya mazungumzo, ina maana wameona wamekosea. Na kama wamekosea lazima wajibike. Kitu ya muhimu sasa hapo ni serikali kusema hii kitu imeharibika ni kiasi gani. Serikali ni kama mzazi. Serikali ikisema mimi mzazi na kusamea, umekuwa mtoto mbaya ukaharibu mambo, serikali yenyewe ndio itaamua mimi nakusamea au sikusamea. Na kama hawajakusamea unapaswa wajibika. Ile kitu ambayo umeharibu unapaswa lipa, ama utafuatiliwa tu na sheria, ikiwa nje ya nchi ama ikiwa ndani ya nchi.
Asante kwa hilo. Mataifa ya magharibi wana mazoea kuingilia masuala ya ndani ya mataifa ya Kiafrika. Sasa mbona shida huu huwa inatokea hivyo?
Ya sasa kitu ya muhimu wa Afrika tunapaswa tufungue macho. Kama hatufungue macho na kuambia miaka 20 ama zaidi, tutakuwa wakoloni pia. Tutaona mkoloni amekuja kutucolonize tena. Nyinyi mmepata bahati, hamkuwa colonized, lakini kwenye Afrika inaelekea, kama hatufungue macho tukaona mbali, tutakuwa recolonized. Tutakuwa recolonized. Kwa sababu inaonekana sisi tunataka tuna utajiri, tuna mikono, tuna wasomi, lakini tungali tunaombaomba. Sababu gani tuombaombe? Tungejua sisi ni Waafrika, nchi zetu ni tajiri, tunapaswa tujiendeleze wenyewe. Tumepata bahati tukasoma, na hizo nchi za magharibi tumesoma. Kwa nini tusiendeleze nchi zetu mpaka tuende kupiga makoti? Sisi Waafrika tungepaswa kamata utawala wetu mkononi mwetu. Tunasema nchi yetu inaenda hivi. Hata vitu wanasema ni sijui ni demokrasia na nini. Tunapaswa fanya demokrasia, adapted demokrasia, kama ndio nitaita hivyo. Tunapaswa tufanye demokrasia inaendana na Afrika. Sio demokrasia ya magharibi, kwa sababu sisi si watu wa magharibi. Lakini tukiendelea hivyo tutaferi, na tukiferi wao wanachekelea, wao wanafurahi, wanatajirika, sisi tunakuwa maskini. Lazima wa Afrika tutizame mbali, tuone mbali. Bila hivyo hatutageuza kitu na tutabakia tunakulana hivyo hivyo.
Asante kwa hiyo. Kumekuwa na habari potofu zinazoenezwa na vyombo vya habari vya nje juu ya Ethiopia. Hii ni kukosa maadili ya waandishi wa habari ama wanafanya haya kimakusudi?
Kama nimekwambia wewe mbele, sisi tukikulana, sisi tukifanya vita, kuna watu wanatajirika, wanafaidika kwa hiyo. Sasa hiyo propaganda inapaswa fanyika kwa sababu media ni silaha kubwa, media ni silaha nzito. Na ule mtu anataka kupiga vita anaanzia kwenye media. Na kama ndio nasema sasa tena, sisi tufungue macho.
Fungue macho, tuone mbele. Tukishaona mbele wale watu ile propaganda tutavunja. Ya, nimepongeza wa Ethiopia wenyewe wanafanya ma demonstration nchi tofauti tofauti ya kusupport government yao. Ile njia tu ya kuvunja ile propaganda ya upotefu na upotofu. Na ingekuwa vizuri wa Afrika sisi wote tujue nani anachochea hizi vita zetu. Tukishamuona hivyo, tukishakuwa na maoni mamoja, sisi tutaendelea na ile zile vita hazitakuwa tena.
Kundi hili la kigaidi la TPLF linawatumia watoto vitani kama wapiganaji wao, jambo ambalo ni uhalifu wa kivita katika kimataifa. Shirika kama vile UN na mataifa ya magharibi imenyamazia, hawazungumzi suala hili. Na ukiangalia pia wao kupora mali, kuharibu miundombinu na pia kunyajisi wanawake na watoto wote, suala hili zote hawa watu wote hawaongei. Maoni yako juu ya haya?
Ya, maoni yangu ni kuwa kila mtu aajibike, aulizwe ambaye ameyatenda. Kila mtu aajibike. Na tusingoje tena seme hii mataifa itafanya nini. Sisi tufanye kwanza. Ndio nahimiza wa Afrika. Sisi tufanye kwanza, kisha watafuata ambayo tunafanya. Tusingoe wao ndio watufanyie, tusingoe wao ndio wanani waseme hao watu mwashike, hao watu waajibika. Pana, sisi wenyewe wa Afrika tukamate vitu vyetu mikononi mwetu bila kungoja seme ule mzungu hajasema. Tujue sisi hivi ni vitu vyetu tunapasha fanya kwa kama tunavyoviona. Lakini tukiendelea wao ukifanya mabaya kwetu, wao wanafaidika kama nilivyosema mbele. Sasa tufanye vizuri. Sasa wale watu wawajibike. Kisha wao tu ignore. Watu siwajali au ambao waseme wafunga macho hawataki kunani. Tukitaka kufanya vizuri ndio wasema msifanye hivi. Sisi wenyewe tufanye, tuwajibishe wale watu ambao wanafanya vitendo hivi.
Na hapo awali Waethiopia wanaoishi ughaibuni wamejitokeza katika mji mingi mkuu na kukashifu wazi uingiliaji wa mataifa kigeni katika masuala ya ndani ya Ethiopia. Hatua hii ina muhimu gani katika kubadili labda mtazamo na sera ya mataifa haya ya magharibi?
Lazima Ethiopia itumie media. Lazima Afrika itumie media. Ndiyo itavunja ile propaganda pofu. Kwa sababu wale pia wanatumia media. Na sisi tuna media. Wewe ni mtangazaji bwana. Fanya. Lugha zipo, tunazijua wa Afrika. Tuseme hii si kweli na ukweli ni huyu. Ndio tutavunja na watu watasikia ngambo mbili, watajaji. Watajua kumbe hawa ndio wanasema ukweli. Sasa sisi tufanye kazi kama Waafrika.
Labda jukumu la diaspora katika kujenga taifa lao wakati huu mgumu.
Yeah, diaspora acha kwanza serikali itengeneze nchi. Kisha ndio watamotivate wale wa diaspora. Hiyo viti kiisha, kama nilivyosema mbele, media ni kitu ya muhimu. Serikali inafikia watu wake, nawaambia kuja nyumbani, ona nyumbani kisi palivyo. Yeah. Najua Addis Ababa inashinda miji mingi hata ya huku. Pengine hutaamini kwa sababu hujafika. Lakini ukifika Addis Ababa, kama mapajua Addis Ababa vizuri, kuna miji nyingi ya hapa inashinda uzuri na majengo. Sasa wale wa Ethiopia, wale watakuwa kwenye utawala, watumie media waseme wa Ethiopia, kuyeni, kujeni, tizameni kisi nchi yetu inavyoendelea, na watakuja na wataendeleza nchi yao. Yeah, Ethiopia inafika mbali bwana, inafika mbali na nchi nzuri na ina kila kitu. Lakini kama unavyojua Afrika hakuna nchi hata maskini hata moja. Tunakosa utawala mzuri. Tunakosa utawala mzuri. Tukishapata utawala mzuri Afrika tutaendelea, na hao wazungu watakuja kutuomba. Wanaweza kaja kutuomba, usishangae. Basi ndio hivyo.
Kikao cha juzi ya UNSC, United Nations Security Council, wamesema sasa wanaunda ile independent body ya kuchunguza chenye imefanyika hapa nchini Ethiopia, na serikali wanasema hawatakubali vitu kama hizo ambao wao wenyewe wametengwa.
na hakuna hata nchi za Afrika katika hizo council ambayo walikubali chenye walikuwa wanasema. Je, sasa hii independent body itakuwa inafanya kazi aje hapa nchini Ethiopia?
Ningehimiza kwanza Afrika, wa viongozi wa Afrika, kwa sababu Ethiopia ni nani, ni part of Africa. Wale ndio wange decide first, wangesema tunafanya hivi kwa Afrika yetu. Ya, kwa sababu sishangae nchi inaanzia nani, vita inaanzia iko Somali na kwa Ethiopia, kesho itakuwa fasi nyingine, mpaka Kongo itafikiriwa, mpaka huko kote Senegal itafikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida za kigeni. Sasa Waafrika kama nilivyosema, wakamate vitu vyao mkononi. Lakini shida ni moja, wako pale wanasubiri waambiwe tufanye nini, sijui nakosa nini, kwa sababu gani? Si wa kweli Waafrika ndugu zetu si wa kweli. Ya, labda mimi mwenyewe nikiwemo, si wa kweli. Wanaenda kule wakuja Addis Ababa, lakini wangali tu nasikiliza mzungu, mataifa ya nchi yaambiaje, mataifa ya magharibi yaambie, aseme aje, aseme nini kwa vitu vyao. Kwa nini watoshe unafiki, waseme Afrika yetu inahitaji hiki, Afrika inahitaji hiki, Ethiopia inahitaji hivi, usaidizi kama huyu, kwa sababu wako karibu, kisha wanajua nchi vizuri, kisha wanajua shida gani kuliko ule ambaye iko nje, iko nchi za magharibi. Sasa ungekamata vitu vyao mkononi mwao wa Afrika first, kisha wakishindwa labda wanaweza kuomba msaada nje, lakini nategemea hawezi shindwa. Wako African Union pale, wako na viongozi, kwa sababu hakusema wale ndio wangesema hata siku inga moja tu, wiki moja vita ianze, ndio wangepesha sema ni hivi ni kwa sababu wako na embassy kila fasi, wako na balozi kila fasi. Kila nchi ya Afrika iko na embassy Ethiopia, Addis Ababa, na wanajua shida wale wa balozi wanajua shida kwa Ethiopia. Kwa nini hawako react? Kwa nini hawajasema kitu? Na wako pale, afu wanasubiri nchi za magharibi ziseme. Ina maana sisi wa Afrika ndio tunajikamata vibaya na tutaendelea kukamatiwa vibaya na nchi za magharibi, kwa sababu sisi wenyewe hatujui tuko tunafanya nini. Kwa sababu gani pako African Union? Kama pako African Union wanafanya nini? Responsibilities zao ni zipi? Kisha na baadaye wakiona wameshinda ndio wangeomba msaada, lakini sio mzungu wa kufikiria, nchi za magharibi zifikirie mfanye hivi, Ethiopia iko hivi, iko hapana. Waafrika tukamate vitu vyetu mkononi mwetu, tuache unafiki. Tukishaacha unafiki, Afrika itakuwa na amani. Tukijua Afrika ni yetu, hakuna ambaye atakuja kutengenezea kabla hujajitengenezea mwenyewe nchi yako.
Labda nia yao ni upi? Wanataka kufanya uchunguzi bila kuhusisha serikali ya Ethiopia, bila kuhusisha Umoja wa Afrika, bila kuhusisha nchi za Afrika zote. Hakuna nchi za Afrika ambao wanahusisha, wao wenyewe wanakaa Ulayani wanasema wanataka kufanya uchunguzi ya kibinafsi. Je, nia yao ni upi? Mtazamo wako kwa hili?
Hiyo yote ni weakness ya African leaders. African tuko na shida ya leadership. Sasa wewe utakuwa na shida nyumbani ndani mwako, usemi kitu, ufanye kitu. Jirani atakuja. Naona? Jirani anapaswa ingilia kwa sababu wewe hujafanya kitu. Yeah. Sasa nchi zetu ziko pale, African Union iko pale, imenyamazia, wengine wanataka kuingilia. Na wakiingilia kuna faida fulani, hawaji kucheza. Kila kitu ni biashara, unajua. Vita za Afrika ni biashara. Sasa mtu akifungua biashara, wewe unakimbilia kufanya nini? Kufanya biashara naye. Sasa Afrika sisi wenyewe tuone mbali, tuone mbali, tuone, tusione kama 1960 miaka mpaka 60 imekwisha, lakini tungali ni wale wale, kama hatujarudi nyuma. Unakutana tunarudi nyuma kuliko ni tuone mbele. Tuko miti ya ukabila, tuko miti ya regionalism, eh? Mpaka lini sasa? So hatuwezi vitu yetu kama hatuwezi fanya, mtu wa nje ataingilia bwana. Sasa acha tufanye vitu vyetu. African Union na president pako nani, viongozi tofauti wako pale, embassies wako pale, hawasemi kitu, wananyamazia tu. Sasa nchi ya magharibi itaingilia tu kwa sababu kuna biashara yao, lakini siku ya Afrika itasema vitu vyetu tunaikamata mkononi, hizi shida zitakwisha. Sijui ni nini, na kama nilivyosema mbele awali, kama hatufanyi kitu nyuma tutakutana Mkoloni amerudi kwa nchi za Afrika, kwa sababu hatujaona mbali, ndugu yangu. Ndio hivyo,
Na shida saizi ambayo inakumba Ethiopia ni vita ambazo zinaendelea. Wao badala ya kutafuta vile wanasuluhisha vita, wanakimbilia kufanya uchunguzi. Sasa madhumuni yao ni nini? Badala, kwa nini wasitafute namna ya kusuluhisha shida ya Ethiopia badala ya kutafuta sasa lawama? Kwa sababu uchunguzi ni kutafuta lawama. Unatafuta lawama kwa serikali, unatafuta lawama kwa kundi la kigaidi. Sasa kwa nini wanatafuta lawama badala ya kujaribu kusuluhisha shida ambayo inakumba nchi hii ya Ethiopia?
kwa sababu Afrika haijafanya kitu. Hujajipenda, hutapendwa na jirani. Jipende mwenyewe, ujue kisi ya kutatua shida zako, watakosa nafasi ya kuingilia. Na kama wameanza hivyo ni propaganda, na wewe fanya ingine sasa, kwa sababu ni vita, vita ya maneno inakuaga, vita ya media inakuaga. Fanya vitu vyako wewe Mwafrika, tufanye vitu vyetu na nyuma tutaendelea. Bila hivyo watakuwa wanaingilia kila.
Asante kwa hilo. Nchi za Afrika mara nyingi tuna tatizo la kivita. Tumeshuhudia chenye inafanyika nchini DRC, Rwanda, Libya, Sudan, Somalia na saizi hapa nchini Ethiopia. So hii ni kupenda vita ama tumependa vita ama tatizo yenyewe ni nini?
Shida ni hii, hatujue tunakotoka, hatujue tunakoelekea. Nanipata? Hatujui tunakotoka, hatujui tunakoelekea. First tumekuwa 1960 mkoloni akiwa nyumbani atunyanyasa, ndio tuko tunajirudisha. Mwafrika iko anashughulika na kabila yake, Mwafrika anashughulika na eneo lake, nyumbani kwake, familia yake, ajitajirishe, hajashughulika na nchi yake. Siku patakuwa Afrika kama kitambo imekuwa Africanism, siku patakuwa Mwafrika anafikiria kuhusu Africanism, maana yake atafikiria nchi yake na Afrika, hivyo vyote vitakwisha. Lakini tungali tunazamia kwenye ukabila, kwenye sijui dini, sijui kwenye nini, so tunaharibu mambo yetu na hatuwezi endelea. Na ule ule mkono wa nje utaingilia, kwa sababu atafanya biashara kwa zile vita zetu, kwa ile kumalizana kwetu. Watafanya resolution haita nani, haitasaidia kitu. Watafanya resolution wakikaa huko New York, haitamaliza kitu. Lakini nimetaja sana Afrika, wa Afrika tukamate vitu vyetu mkononi mwetu. Bila hapo basi tungali tunafeli.
Labda kuna uhusiano yoyote kati ya umaskini, elimu na shida ambaye inakumba nchi za Afrika kwa sasa? Wakati mwingi utapata kwamba mahali nchi ambaye haina elimu ya juu ama nchi ambayo umaskini imekitiri ndio utapata vita inaenea. Labda kwa mtazamo wako, kuna uhusiano yote kati ya umaskini, elimu na shida ambayo inakumba nchi za Afrika kwa sasa?
Asante kwa swali hiyo. Najua kwanza wa Afrika masomo, hata akiwa ule ambaye amemaliza masomo hana kazi, hana ajira. Mtu hana ajira atafanya nini tena? Ataona ule ambaye amepata kazi yake, ule ambaye ni mwanasiasa, ataona yeye ndio adui. Na sisi wa Afrika huwa hatufanyi miundombinu. Tunafanya ma university, nakutana 15,000 kwa nchi moja, 30,000 kwa nchi moja wamemaliza university, lakini hakuna hata kazi 500. Sasa wale watu watafanya nini? Wengine watakimbilia siasa, na siasa hizi ya kila mtu. Kila mtu hata kuwa minister, kila mtu hawezi kuwa mwanasiasa, lakini wataingia siasa kwa kuwa hawana kitu kingine ya kufanya, na kisha kuwa hivyo watamalizana tu. Sasa ni vizuri viongozi wetu wa sasa hivi wafanye miundombinu, watu wapate, watoto wakimaliza masomo, vijana wetu wakimaliza university, wengine watoka nchi, hata nchi za magharibi, hata hapo kwetu, Kazi ipatikane. Akipata kazi hata kimbia kukamata silaha. Lakini akikamata silaha, yeye anafikiria amepata kazi, hajapata kazi, yuko anamuona ndugu yake mwenzake ambaye angeendeleza nchi. Na ile mikono, zile nguvu ambazo zingetengeneza nchi zitajirike, ndio ziko zinafanya watu wamalizane, watu wanamalizana. Na tuzamia kwenye umaskini, umaskini, umaskini mpaka siku gani? Na mwisho ule mkoloni ataingilia kati. Sijui kama nimesema mkoloni ama ni ya magharibi itaingilia kati. Kiingilia kati tasema mfanye hivi, mfanye hivi. Maana yake kama wewe ni maskini, kila mtu atakuhukumu bwana. Ukiwa maskini kila mtu atakuhukumu, kila mtu atakutawala. Lakini wewe fanya vitu vyako, ujue mimi ni kiongozi. Kwa kuwa ni kiongozi, naendeleza nchi yangu kivipi? Si kabila yangu, si ambako kwenye nimetokea, si nini, ni nchi. Country first, waweke nchi mbele. Nchi ikishaendelea, watu watapata, wale watoto wetu watapata kazi. Wale tuna vijana, ile ni nguvu ya dunia. Hii vijana wako Afrika, tuna vijana wengi zaidi. Nchi za magharibi zina wazee. Sasa hao vijana wangetengeneza nchi. Lakini kwa kukosa ajira, kwa kukosa management ya nchi, wale wa vijana ndio wanakamata bunduki wanaenda kupigana. Zile vita zitakuwa nyingi na umaskini utakuwa mwingi. Wangeacha zile na wangepata kazi, hawangeshika silaha na wangefanya kazi ya kuendeleza nchi na nchi zingeendelea. Na mpaka kesho tungekuwa tuko mbali wa Afrika. Lakini sasa viongozi wetu wangetizama tufanye nini? Tufanye nini juu ya vijana wetu wasije kukamata silaha, wakamate kazi, wafanye kazi, wakamate vitu ya kujenga, si vitu ya kubomoa. Kwa sababu wanasambua wakamata vitu, wakamata silaha. Kama ulivyosema, wanabomoa hata banki, wanabomoa hata masomo, hata kanisa. Wangekuwa na kazi zingine, hawangeenda kupigana. Na wale wameanzisha vita pengine ni kwa sababu ya kufikiria kabila yao, hawakufikiria nchi. Wangefikiria nchi ile tu ingetokea, wangesema tunataka Ethiopia iendelee. Hawangekamata bunduki, kwa sababu bunduki hajajenga hata siku moja. Bunduki ni ya kufanya nini? Kusambua. Wangejenga nchi bila kufikiria ukabila, hapangekuwa vita. Lakini mtu akishafikiria kabila, akishafikiria nimetoka hapa, nimetoka huko, fikiria kwanza unapotoka, nchi yangu inatoka wapi na inaelekea wapi? Nchi yangu ni maskini, tufanye nini ili iendelee? Hapatakuwa vita hata siku moja. Lakini wangali unakutana 50,000 wanamaliza university, hawana ajira, hawana kazi, wala serikali haijali. Watu watakuwa barabarani, na barabarani kesho pakiwa mtu atakamata silaha, wengine watajoin, wataanza kupigana na nchi, ndio Afrika inarudi nyuma zaidi.
Asante kwa hiyo. Kwa nini ilikuwa shida kubwa sana kwa Umoja wa Afrika au AU kusuluhisha shida za Afrika, haswa shida ambayo inatokea Somalia, shida ambayo inatokea Libya? Kabla hizi shida za Ethiopia, kuna shida Somalia, kuna Libya, kuna DRC, kuna mahali mingi sana hapa barani Afrika. Sasa wao kwa nini wameshindwa kusuluhisha shida za Waafrika haswa?
Kwa sababu wako wala hawafikiri Afrika. Hizo au viongozi wa African Union ndio nalaumu zaidi, wako pale wana nani, wanakula pesa, wanaishi kwa maisha mazuri, gari nzuri, anabakia pale hafanyi kitu. Hawajasema Afrika tuendeleze namna gani. Yeye anakamata ile kazi ni mshahara tu, wala hafikirie kuendeleza Afrika yake na nchi yake. Naona? Bas shida tu ni hiyo. Hatujafikiria nchi zetu na Afrika yetu. Tukishafikiria nchi zetu na Afrika yetu, tutaendeleza na sisi wenyewe tunaweza tukapata suluhu. Kama kuna shida, kama kuna vita pale nani, kama kuna vita nchini zetu, sisi wenyewe tungemaliza ile tungemaliza. Lakini sasa tunafikiria Afrika yetu, hapana. Tunafikiria nchi zetu, hapana. Atakaa tu pale, yeye anakula mshahara wake, wala hasifikirie suluhu, aseme kwa sababu wewe unafunga macho kwa ndugu yako pako vita, kesho ni wewe. Na mpaka lini sasa? Tufikirie Afrika, tuamke, tutizame tunatoka wapi, tunaelekea wapi. Tunatoka kwenye ukoloni miaka mingi sasa, mpaka hivi tungali tunarudia, tunataka turudie ukoloni. Na utaona wewe ungali kijana bwana, miaka 20 Afrika itarudia kwenye ukoloni. Utakumbuka nimekwambia hivyo.
Miaka 20 kama hatugeuzi kitu Afrika, tutakuwa kwenye ukoloni. Hizo vita zote ndio kwenye zinaelekea. Sasa tumeamka, hatuamka, hatujaamuka. Basi tusubirie mpaka turudie kwenye ukoloni, tubakie kwenye mavita, tubakie tumalizana sisi wenyewe, kwa sababu hatujaona ambako tunataka elekea. Tungesema tunataka kujiendeleza, nchi zetu zingeendelea, zina kila kitu. Lakini sasa management, leaders, tuna Afrika ina shida ya leadership. Siku utapata leadership, hiyo migogoro yote sio Somali watamaliza. Hapo watakaa hapo Addis Ababa, African Union itatatua. Ukipakiwa vita Ethiopia wanasimama wanasema ni hivi ni hivi, watu watatatua na vita zitaishi. Lakini wako pale wanakula pesa zao, hawafikiri kitu. Wanaona maisha mazuri, hawajui kesho. Wanaona leo Ethiopia iko kwenye vita, kesho itakuwa nafasi nyingine, kesho itakuwa Egypt, kesho itakuwa wapi? Mpaka lini sasa? Kwa sababu hatujaona ambapo tumetoka na ambapo tunaelekea. Tungie tunazama mwiti ya ujinga tu wa Afrika.
Asante. Labda tukimalizia, maoni yako ya mwisho kwa serikali ya Ethiopia, kwa Umoja wa Afrika na pia kwa wananchi kwa Afrika barani, wale wanaoishi hapa barani.
Ya Waafrika wajue Ethiopia ikiwa na shida na wao wana shida. Ni nyumbani, hiyo ni makao ya kila Mwafrika. Sasa wajue ni kama imeshambuliwa, wajue ni Afrika imeshambuliwa. Hapo nitaambia wanasiasa wa nchi tofauti, nitaambia ambao ni mabalozi wako hapo na watu wanaishi hapo kwa ujumla, wajue kama imeshambuliwa Ethiopia, maana yake ni Afrika imeshambuliwa, na kamate vita kama ni ya kwao. Basi hiyo tu ndio ningezungumza.
Haya, asanti Bwana Haile kwa kuwa nasi na tunashukuru.
Asante pia, karibu tena.
Asante sana wapenzi watazamaji kwa kuwa nasi hadi wakati huu. Kwa niaba ya wenzangu na wale wote waliotufanikisha kipindi hii ikiwemo mpiga picha wangu, nawatakia siku mwanana.